Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kupamba moto, fursa zinaendelea kujitokeza na mapambano yanapigwa kila siku. Na hapa nikusogezee tu taarifa ya pambano ambalo linaweza kupigwa hivi karibuni. Bondia machachari kwelikweli wa ngumi za kulipwa kutoka nchi ya Tanzania, Charles Tondo, bwana huyu anatarajia kupanda ulingoni Julai 30 mwaka huu. Anaenda kupambana na bwana mmoja anajulikana kwa jina la Carlmartin wa Ufilipino katika pambano la kuwania mkanda wa ubingwa wa WBA. Pambano hilo bwana linatarajiwa kufanyika Julai 30 kama ambavyo nimesema hapo awali, na ukumbi ambao utapigwa pambano hilo ni ukumbi wa Metro uko pale pale nchini Ufilipino. Sasa katika pambano hilo bwana, lenyewe limewashindanisha katika uzito wa Super Bantam ambalo litapigwa kwa raundi 12. Tondo ana rekodi zake kabla ya kuelekea katika pambano hili, na rekodi za Tondo ni kwamba yeye Tondo ameweza kucheza mapambano 19, na katika mapambano yake 19 alipata ushindi mapambano 12, na kati ya hayo matano aliweza kushinda kwa KO. Wakati huo aliweza kupoteza mapambano matano huku akitoa sare mapambano mawili na akiwa na nyota 1.5. Lakini mpinzani wake bwana Carlmartin yeye ameweza kucheza mapambano 19 ambayo yote aliweza kushinda, huku 16 yakiwa ni kwa KO pamoja na kufikisha nyota 3.5. Kwa hiyo wadau wa boxing kutoka nchi ya Tanzania wamemtakia kila laheri katika pambano lake hili. Ni pambano ambalo litakuwa na rekodi ya kipekee na ni pambano ambalo linaweza likampandisha chati kwa namna moja ama nyingine. Hasa ukiangalia hii taarifa, ukija kubezi kwenye hizi rekodi za mabondia hawa wawili, unaona kabisa kwamba Tondo ana kibarua kikubwa sana. Ana kibarua kigumu, ana kila sababu ya kuweza kujifua na kupambana kuona namna ambavyo anaweza kupata ushindi, kwa sababu bwana Martin rekodi zinambeba. Rekodi za Martin tofauti sana na rekodi za bwana Tondo. Kweli wote wameweza kupanda ulingoni na wamepambana kwa mapambano 19, lakini Tondo ameweza kushinda mapambano 12 pekee, tofauti na mwenzie Martin. Martin yeye ameweza kushinda mapambano yote 19. Ukija kwa Tondo, rekodi yake inaonyesha wazi kwamba katika ushindi wa mapambano 12 kwenye yale 19 alishinda 12, na kati ya hayo matano ndo alishinda kwa KO. Wakati huo ukija kwa Martin, rekodi yake inaonyesha ni mtu ambaye ameweza kushinda KO mapambano 16. Licha ya kupambana mapambano 19 kushinda yote, lakini ushindi wa KO Martin ameweza kushinda mapambano 16. Ukiangalia nyota kati ya hawa unaona kabisa kwamba Martin yeye ana nyota 1.5, wakati huo mwenzie tayari ameshafikisha nyota 3.5. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya hawa watu wawili ambao wanaenda kupambana. Sasa nini afanye bwana Tondo? Tondo najua yuko na mwalimu wake, amsikilize sana mwalimu wake, na wakati nafika tarehe au taarifa ya pambano hili, nadhani mwalimu naye atakuwa ana kitu cha kuweza kujiandaa, kwa sababu rekodi pia hata mwalimu zitakuwa zinamshtua, japo katika mapambano huwa wanaangalia uwezekano wa mabondia wote wawili kuweza kuzichapa. Kwa hiyo anaangalia uzito, anaangalia kimo, lakini pia anaangalia vitu vingi sana kuona namna ambavyo una sifa kuweza kupambana na yule, ukizingatia rekodi vile vile. Hizi rekodi mara nyingi sana huwa zinajaribu kuwakutanisha watu ambao tayari wanawiana. Kwa hiyo tunategemea kwamba hawa watu wanawiana watafika ulingoni, watapambana. Tondo yeye ni bondia kutoka nchi ya Tanzania na anaenda kutengeneza rekodi nje ya nchi, kwa sababu mkanda ambao wanawania hapa ni mkanda mkubwa tu, mkanda mkubwa sana. Na huu mkanda endapo atarudi nao, atabahatika kuupata, manake atakuwa ameweza kupanda sana katika viwango vya dunia vya boxing, na ni mkanda ambao wengi hawana, mabondia wengi sana nchi ya Tanzania huu mkanda hawana na wanatamani sana kuwa nao. Kwa hiyo amepata nafasi ya kuweza kuwakilisha nchi, lakini pia amepata nafasi ya kwenda kutengeneza rekodi yake na kwenda kujiimarisha sasa, kuona namna ambavyo anaweza akatengeneza rekodi ya dunia. Kama ameshalitambua hilo, manake atakuwa anajiandaa vya kutosha. Kwa hiyo baada ya taarifa hii nadhani tutamfuatilia, kwa sababu tuna chanzo makini ambacho kinaaminika sana, Bongo Boxing Safari. Hawa ni watu wetu wa karibu ambao mara nyingi sana wanajaribu kuwafuatilia hawa mabondia kwa ukaribu, na hapa hapa tutaendelea kujuzana kuhusiana na maendeleo ya bwana Tondo kuelekea katika pambano lake hili. Lakini pia nitakuja kukupa uchambuzi wa mapambano kadhaa ambayo Tondo aliweza kupambana na mabondia mbalimbali, ili tuweze kuona kwamba ana nafasi ipi sasa katika hili pambano. Tondo kutoka nchi ya Tanzania anaweza akatwaa huu ubingwa au la.
Na mapambano ambayo amecheza tumeona rekodi zake, licha ya kucheza 19 lakini ameweza kushinda mapambano 12. Sio kinyonge, ushindi katika mapambano 19 na ameweza kushinda mapambano 12 ni ushindi mzuri sana, kwa sababu unaona amepoteza mapambano 7 tu pekee. Kwa hiyo kupoteza kwa mapambano 7 pekee kwenye 19 mpaka kushinda 12, huyu mtu tayari ana uzoefu wa kushinda mapambano mengi. Kwa hiyo ana experience ya kutosha kwenye ushindi. Kwa hiyo hata kwenye kujiandaa kwenye hili pambano pale Ufilipino, nadhani atakuwa amejiandaa vizuri, kwa sababu taarifa ameshaipata mapema na anajua kabisa ni mkanda ambao unaweza kumtengenezea rekodi nyingine tena ya tasnia yake. Lakini pia tutakuja kuangalia uchambuzi kuhusiana na huyu mpinzani wake Carlmartin, huyu raia wa Filipino pale. Tutaangalia anavyoelekea katika huu mpambano wa kuwania ubingwa wa WBA. Yeye ameweza kucheza mapambano haya 19 na ameweza kushinda yote. Tutakuja kuleta hapa uchambuzi, tuangalie ameweza kupambana na kina nani, alishinda katika staili gani, anatumia mbinu gani za upiganaji. Na hili ni jambo ambalo hata Tondo ana kila sababu ya kuweza kuangalia highlight za mpinzani wake ili aweze kujifunza kitu. Yeye na mwalimu wake watakaa chini, wataona namna ambavyo wanaendelea kujifua huku akiangalia highlight ambazo mpinzani wao ameweza kuzicheza. Kushinda mapambano yote 19 manake inagonga alarm, unaenda kukutana mtu wa aina gani? Kwa sababu mapambano kama 19 yote yameshinda, huyu mtu sio wa kubeza. Huyu mtu sio wa kuweza kujiandaa tu kirahisi rahisi. Ni mtu ambaye anatakiwa ujiandae kwa kila kitu, kwa sababu ni sehemu ambayo wewe unaenda kupandisha daraja lako. Yes, Tondo kupambana na huyu mtu manake anaenda kupandisha daraja lake. Kwa hiyo asije akajiandaa katika hali ya kawaida, anaweza akaenda akaanguka. Kwa hiyo pambano ambalo tunalitegemea Tondo litaweza kumpandisha sana, na ni mkanda ambao una heshima kubwa na rekodi nzuri sana katika tasnia ya ngumi kwa ulimwengu. Kwa kila laheri Tondo katika pambano lako hili. Sisi tunajua unajiandaa vya kutosha, na kumbuke tu kwamba hata mpinzani wako pia anajiandaa vya kutosha sana. Kwa hiyo unakwenda kwenye hili pambano ukijua wazi kwamba una kibarua kikubwa sana cha kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hii hapa ni Mbunji Media, usisahau kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.